Sounds of Rufiji FM.
Eka kamata biti ni warushe mashabiki, nataka mpige kapela kwanza nielewe masela.
Samia. Njoo.
Mbona mumeshtuka, musijali.
Sasa sikiliza. Hapa nataka ukanunue vitumbua. Shika hii pesa na uwahi kwenda. Yaani unapoenda kuwahi kurudi, sawa? Shika. Fanya haraka eh?
Sounds of Rufiji FM.
Eka kamata biti ni warushe mashabiki, nataka mpige kapela kwanza nielewe masela. Mbona mumeshtuka, musijali, hakuna jipya, ni vijimambo fulani fulani tu ambavyo vimenikuta. Asili ya jina Bundi kutokana na mkosi.
We, hebu njoo. Mambo? Marhaba, uko unaenda wapi?
Dukani.
Dukani? Ametuma nini?
Vitumbua.
Sasa sikiliza nikueleze. Huku sio sehemu nzuri ya wewe kutembea na hela kama hivi, sawa? Leta hii hela kwanza. Alafu nenda kule nyumbani, nenda kamwita mjomba, sawa? Anaenda haraka.
Oa. Wapi sasa? Poa, mimi nakusubiri hapa, kuna nyumba fulani hivi na fence afu kuna gari nje hapa. Kwani upo wapi? Ah, poa. Poa, poa, nakusubiri hapa.
Samia vipi? Vitumbua viko wapi? Na pesa ipo wapi?
Hela yenyewe wamenipokonya.
Wamekupokonya?
Oa, vipi?
Oh. Hela iko wapi?
Oa, dharau ujue hizo.
Pesa iko wapi wewe dogo?
Oa, vipi kwani vipi? Oa mwanangu.
Oya, pesa iko wapi?
Pesa gani? Pesa gani sasa?
Sio huyu.
Kumbe wewe sio. Bahati yako.
Unazingua mwanangu. Sasa siku nyingine unauliza, sio unaita madharau kama hivyo. Sasa tungeumizana pale ingekuwaje?
Samahani sana ndugu yangu. Si unajua emergency kuna watu wamempea ushamba dogo huyu.
Hakuna jipya, ni vijimambo fulani
Wamemchukulia hela ndugu yangu.
Da,
fulani tu ambavyo
Kuna watu wamempea ushamba.
kofia yangu ipo wapi?
vimenikuta. Asili ya jina Bundi kutokana na mkosi. Kila ninachosema bado naonekana mzushi, na mimi hakuna star amekosa mpinzani, atamuumba dunia hii mpinzani wake shetani, japokuwa tufanani.
Amina. Nataka uniambie wewe tia kaki kaki kaki.
Mbona angalia mimacho kama vile gari bovu linaloshindwa kutembea.
Kwa sasa hivi ndugu zangu, mkitaka kujua mnachotama yani.
Usitoki nataka.
Toka nimekwambia toka, namtaka mjukuu wangu bwana. Nenda.
Bichande, ameni mama mwenye nyumba wenu ni mchawi.
Ila ukirudia tena kunyanyua huo mdomo wako, nitakufanya usiongee daima mpaka mwisho wa maisha yako.
Kwa hiyo hapo hata kuvunja miwa mvunji tena nyinyi.
Hamna miwa hapa.
Anajua kila kitu kuhusu mwanangu na anajua mpaka kifo cha mke wangu. Mdogo wako mtu mbaya sana. Shomari, hebu niache.
Unasahau sasa. Ina maana sasa hayo ndo matatizo ambayo mimi nakukataliaga kila siku.
Jirani, mfunze mwanao